Eh? Kwa njia gani mlimwingia? Mlimwingia kwa njia gani? Eh? Mlimwingia kwa njia gani? Utoe siri. Utoe siri. Unatoa. Unatoa. Eh? Huwezi toa siri. Huwezi toa siri. Huwezi toa siri. Huwezi toa siri. Utatoa. Utatoa. Umekaa naye kwa miaka mingapi? Eh.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi sana. Wewe jini. Umekaa naye miaka mingi. Miaka mingapi?
Miaka 19.
Miaka 19. Unamfanyisha kazi gani?
Kazi zangu.
Kazi yako. Kazi yako ni nini jini?
Sio kila kitu ujue.
Eh?
Sio kila kitu ujue.
Sio kila kitu nijue. Kazi yangu mimi ni kujua. Eh?
Sitaki kujua kazi yako.
Unataka kujua kazi yangu? Eh? Yesu amenituma kuwafungua watu.
Hata mimi nimetumwa.
Na wewe umetumwa? Aisa. Na wewe umetumwa?
Mimi nimetumwa.
Nani wewe, nani amekutuma? Mimi amenituma Yesu. Wewe nani amekutuma?
Sitaki kujua.
Mimi nimemtaja aliyenituma. Wewe taja aliyekutuma.
Sitaki kumjua aliyekutuma.
Hutaki kujua?
Kuuliza.
Hujaniuliza. Wewe, mimi nimesema nimetumwa. Wewe unasema umetumwa. Mimi nimeeleza nani aliyenituma. Na wewe sema nani alikutuma wewe?
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Hutaki. Hutaki. Leo utoke. Leo utoke. Utoke. Leo utoke.
Siwezi kutoka.
Eh? Unamdai nini?
Hajanifanyia chochote.
Eh?
Hajafanya dhambi, hajafanya kitu chochote.
Ehe, nini sasa?
Nimempenda.
Eh?
Nimempenda.
Umempenda, umemwoa.
Nimeshakwambia vitu vingine ni siri.
Vitu vingine ni siri. Umempenda.
Nimempenda.
Aha. Umempenda ni mzuri, umempenda na nini?
Kwani unamuonaje?
Eh?
Unamuonaje?
Mimi namuona wa kawaida.
Umeona basi ni wewe.
Ni mimi ndio namuona wa kawaida. Wewe unamwonaje?
Huyu ni mzuri.
Ni mzuri. Ni mzuri. Uzuri wake nini? Usikie anasemaje? Uzuri wake nini?
Sio kila kitu ujue.
Eh?
Sio kila kitu ujue.
Sio kila kitu nijue. Eh? Aha. Kwa hiyo mmekaa miaka 19.
19.
19.
19.
Na yeye ana miaka mingapi?
Ana miaka 20.
Huyu ana miaka 20.
Ana miaka 20.
Na nyie mmekaa miaka 19. Kwa hiyo mlimuingia akiwa mchanga kabisa. Eh? Mmekuwa naye. Na kusali anasali.
Sasa hivi ndo yeye ninakwambia.
Anasali.
Sasa hivi anasali.
Sasa hivi anasali.
No,
tatizo ni nini? Mbona anasali hamtoki? Tatizo ni nini? Eh? Tatizo lieni kwa nguvu. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Litaje hilo tatizo. Eh? Taja hilo tatizo.
Anatuunguza.
Anaunguza.
Kila siku anasali.
Ehe.
Sadaka anatoa sana.
Sadaka anatoa sana.
Anatoa sana kanisani kwa huyu.
Anatoa sana.
Sana.
Anatoa sana.
Anaomba sana.
Sadaka anatoa sana. Alafu Sasa mbona mtoki?
anaomba sana. Kwanza kashaua watu wengi unajua.
Kaua watu wengi.
Kashatuulia watu wengi sana.
Yaani huyu ameshawaulia watu wengi.
Anajifanya kuomba, anaomba asubuhi tena jioni anaomba, anaomba, anaomba.
Ehe.
Sasa familia yake wanaomba.
Ehe. Lakini ameshawaulia watu wengi.
Ametuulia kikosi.
Kikosi? Kwa njia gani anaua?
Anaomba.
Eh?
Anaomba.
Ehe.
Anaombewa.
Ehe.
Sadaka anatoa.
Ehe.
Yaani siri ya watu ambao hawajui.
Siri.
Watu waliookoka siri ya ambao hawaijui.
Hebu itoe hiyo siri.
Lakini tunatoa sana na yeye anatoa sana. Ndio maana ameendelea kufunguliwa.
Aha!
Anatoa sana, ametoa siri yake.
Anatoa sana.
Anatoa sana sadaka.
Anatoa sana sadaka.
Anatoa sana sadaka, anaomba sana.
Kwa kule kuzimu na wanyima watu kutoa.
Tunawafunga Wakristo wengi.
Mnawafunga.
Sadaka ndio tunatoa.
Hawatoi sadaka.
Huyu amejua siri yetu, ndio maana anatukomesha.
Ehe. Anawakomesha. Kwa hiyo vile alivyotoa sadaka ndio inawauma.
Anatukomesha sana. Sana, na hajaacha kutoa.
Na hajaacha kutoa.
Anatoa sana.
Na
Anatoa sadaka. Yesu sadaka. Anatoa sadaka kubwa.
Anatoa sadaka kubwa.
Sadaka kubwa sana kwenye madhabahu yao.
Aha. Kwa hiyo wewe, kwa ninyi mlichokuwa mmemfungia, kumbe mlikuwa mmetoa sana.
Damu zake mwenyewe.
Ah, ni damu zake mwenyewe mnamtoa.
Damu zake mwenyewe.
Damu ya wapi? Damu ya wapi?
Wapi?
Damu ya wapi?
Nauliza damu ya wapi?
Nauliza damu ya wapi? Nauliza damu gani mnamtoa?
Damu yake.
Damu yake ya wapi?
Damu yake mwenyewe ndiyo sadaka. Sasa hivi anatukomesha eti?
Hey.
Anatukomesha sana. Akiacha kutoa sadaka, akiacha kuomba, huyu ni wa kwetu.
Hey. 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 Ni wa kweli.
Na ameshajua siri yetu, anaendelea
Na ameshajua siri. Kumbe siri ni kutoa sadaka, ni kuomba.
sana. Wakristo wengi wamefungwa, hawatoi.
Rudia hapo, unasema
Wakristo wengi wamefungwa, hawatoi sadaka. Wafundishe.
niwafundishe.
Wafundishe.
Hawatoi sadaka.
Hawatoi. Huyu anatoa sana.
Eh?
Yaani anatoa sadaka inayouma moyo.
Aha. Ukitoa sadaka inauma moyo ndio unawaumiza wao. Hey. Sema wamalizwe. Sema wamalizwe. Sema wamalizwe. Sasa watatoaje sadaka wakati wanapigwa vita wasitoe sadaka makanisani?
Ni ujinga wao, ni ujinga wa viongozi wao na wenyewe. Ni ujinga wao.
Ni ujinga wao.
Siri ya mafanikio ya Mkristo ni kutoa sadaka inayoumiza. Toa sadaka inayoumiza, inayokuuma, ile inayouma, inayouma moyo, inayouma.
Oh. Inauma. Kwa sadaka isiyouma moyo haiwachomi.
Huwezi kusaidia kitu. Unatoa 1000, itaniuma nini?
1000
Mimi napeleka damu lita 30 za watu.
buku
Unajua ni watu wangapi?
lita 30.
Lita 30 za damu. Unajua ni watu wangapi? Lita 30, mapipa 30. Unajua ni damu za, yani unajua ni watu wangapi wamekufa?
Watu wangapi?
Wamenikamata eh?
Nimekukamata msema eh?
Siri ya Mkristo akitaka kufanikiwa atoe sadaka inayouma moyo. Kama huyu binti anatoa sadaka inauma, inauma sana, inamuumiza, inamuumiza.
Atoa sadaka. Inauma. Inamuumiza.
Fikiria ni shilingi ngapi?
Shingapi?
Anatoa sana huyu binti. Binti anatoa na familia yake wanatoa.
Wanatoa sana.
Hivi tunaenda kuisha, tunaenda kuisha, ameshatumaliza, ameshatumaliza.
Mnaenda kuisha kwa sababu ya sadaka.
Anatoa na anaomba kila siku kanisani kwa wakatiki.
Sikiliza, anatoa na anaomba miguu miwili. Sema amen.
Alikuwa shabeba mimba huyu, alikuwa shabeba mimba kitambo, singemaliza hata form 4, asingemaliza.
Angekuwa shabeba mimba. Kwa hichi nilichokuwa nawafundisha kwamba mimba ni uharibifu, sio ndoa. Kumbe mnatumia hiyo mbinu.
Wakristo wengi wamefungwa hapo, fungwa hapo.
Wamefungwa.
Anaona bora abebe mimba, abebe mimba.
Abebe mimba?
Hizo ni roho, sisi ndio tunazitumaga.
Ah, hizo mimba ndo mnazitumia.
Sasa ujinga wa wadada, anajiona yeye anapendwa sana, kumbe ni upumbavu.
Ah.
Mwisho wa siku wananasa mimba.
Wananasa mimba.
Kisha anasa mimba, sisi hapa ndo tunaingia wazee, wazee wenyewe.
Wazee wenyewe. Ah, kwa hiyo anajiona kama anapendwa, kumbe mnamtupia mimba.
Anajiona anapendwa, tushamtupia, tunampaka roho ya kutamaniwa. Yaani kila hata mjusi akimwona anamtamani,
Ah, roho ya kuta. Wanaume wanamtamani.
wanamtamani. Huyu mdada amevivuka, amesimama, amesimama, hadanganywi na kijana yoyote, hadanganywi.
Amevivuka. Amesimama. Hadanganywi.
Hadanganywi. Amefundishwa, amejua kutukomoa.
Amefundishwa.
Amejua kutukomoa sana.
Amewakomoa.
Tuma vitu vingi, lakini wanaume wengi
Kumbe akikataa wanaume anawakomoa.
si anaingia kwenye maombi.
Aha.
Mungu, huyu ni mtu sahihi? Tunamjua jamani, tunamjua.
Mnamjua? Ehe.
Huyu binti huyu, Mungu ampe, Mungu ampe mtu sahihi.
Mtu sahihi.
Tumeshasalenda, ampe, tumeshamwachia Mungu.
Umeona maombi ya leo.
Umeona maombi ya leo. Na wewe Yesu akupe mtu sahihi. Mzee, unawafikiri wanaume wanakupenda kumbe wanakukunywa damu.
Ndio hivyo. Yaani anajiona anapendwa. Anajikuta yeye ndio mzuri, Beyonce wa mtaa, kumbe ovyo.
Beyonce.
Beyonce kumbe ovyo tu.
Jamani kuna Beyonce tena.
Tunajiona mabio.
Beyonce ndo nani? Ah. Ndo utagundua kumbe wanamuziki wengine. Kumbe huyu ni Beyonce.
Yaani huyu mpaka roho ya kutamaniwa.
Roho ya kutamaniwa.
Kila anapokanyaga, kila anapokanyaga. Dada. Lakini huyu wa huyu ni mwamba.
Ni mwamba.
Huyu ni mwamba.
Ni mwamba.
Mtoto ni mwamba. Ndio maana anasema hivi, Mungu ampe mtu sahihi.
Ni mwamba. Mungu ampe. Ampe mtu sahihi.
Shaachia sisi. Shamwacha.
Mmeshamwacha. Haya, mumwache sasa, muondoke. Muondoke mumwache. Muondoke mumwache. Muondoke mumwache. Muondoke mumwache. Acha mikono inaenda. Yes, in the name of Jesus. Be free. Awe huru kwa jina la Yesu. Yanasema si umetukamata. Msimamishe. Mpe kiti akae. Mpe kiti akae. Mpe kiti akae. Anashangaa. Unapokaa pale